Kikao na Kikeke. Tunazungumza na Keaton Wallace ambaye ni mwekezaji wa madini kutoka Australia. Tukizungumza naye kuhusu swala la uongezaji thamani katika sekta ya madini.
Between finding the exploration, finding the minerals, finding the resources, and then getting the right capital to take them through from grassroots exploration right through to production.
Mojawapo masuala makubwa tunayopata ni kwamba kuna mkwamo mkubwa kati ya kutafuta uchimbaji, kutafuta madini, kutafuta rasilimali na kisha kupata mtaji sahihi wa kuzipitia kutoka kwenye uchunguzi wa chini hadi kwenye uzalishaji.
Tanzania is endowed with some amazing mineral resources, and in Australia in particular, we're incredibly bullish about where Tanzania is heading as a market.
Tanzania imejaliwa kuwa na rasilimali za ajabu za madini na huko Australia haswa tuko na msisimko wa ajabu kuhusu Tanzania. Tanzania inaelekea wapi kama soko?
The legal framework is fantastic. The infrastructure is very well provided for.
Mfumo wa kisheria ni mzuri, miundombinu imetolewa vema na kwa mtazamo wa uwekezaji inachukuliwa kuwa mojawapo ya mataifa ya Afrika kwa uwekezaji kwa mtazamo wa hatari huo.
And from an investment perspective, it's considered to be one of the better African nations for investment from a sovereign risk perspective.
Ufunguo wa hatua inayofuata kutoka kwa mtazamo wetu ni kujaribu kufungua kiasi kikubwa cha mtaji ambacho kinaingia katika masoko ya ASX na TSX na kuelekea mtaji mwingi kuelekea Tanzania.
The key for the next step from our perspective is trying to unlock the enormous amount of capital that flows into the ASX and TSX markets, and direct a lot of that capital towards Tanzania.
Sasa utafanyaje hivyo? Moja kati ya michakato ambayo tumeunda ni jukwaa letu la umiliki tuliloliita Mine Exchange, ambalo ni kanzi data kubwa zaidi duniani ya mali zinazoweza kufanyiwa kazi za uchimbaji.
Now, how do we do that? One of the processes that we've built is the Mine Exchange, which is our proprietary platform, which is the world's largest database of transactable mining assets.
Inachokuwezesha kufanya ni kukuwezesha wewe kuwa mmiliki au wakala, kuorodhesha miradi yako kwenye jukwaa letu na njia rahisi sana.
What it enables you to do is it enables you as an owner or an agent to list your projects onto our platform in a very succinct, simple manner.
Inahakikisha kuwa mradi wako unawasilishwa katika umbo bora zaidi ambalo huwezesha kufanya maamuzi katika mashirika yaliyoorodheshwa ya ASX na TSX kutoa maamuzi ya haraka.
It ensures that your project is presented in best practice format, which enables decision makers at ASX and TSX listings to provide decisions fast.
Na maana yake ni kwamba tunaweza kushiriki miji mikuu kwenye soko linalokuzwa nchini Australia.
And what that means is it means that we can share a lot of the capital that's being raised in Australia.
Mwaka jana nchini Australia kulikuwa na TSX na ASX, kulikuwa na zaidi ya dola bilioni 9 zilizokusanywa kwa kampuni ndogo hadi za kati zinazotafuta pesa za uchunguzi.
Last year in Australia, there was, between the TSX and the ASX, there was over $9 billion raised for small to intermediate companies seeking exploration money.
Kwa hivyo ni soko la ushindani, cha ajabu kupata ufikiaji wa dola. Kwa hiyo tunachokihitaji kufanya ni tunahitaji kutoa taarifa sahihi kwa miradi ya Tanzania, na ili kufanya hivyo jukwaa letu linakuwezesha kupata mradi wako mmoja kwa mmoja kwenye jukwaa kwa dakika chache, na kisha tunatangaza miradi yako takriban kutoa maamuzi 10,000 kuhusu
So it's an incredibly competitive market getting access to the dollars. So what we need to do is we need to provide proper exposure to Tanzanian projects. And in order to do that, our platform enables you to get your project live onto a platform in a matter of minutes. And then we promote your project to about 10,000 very key decision makers across the ASX and TSX.
muhimu sana kote katika soko la ASX na TSX. Hawa ni wakurugenzi wa bodi, mameneja wa kampuni, watendaji wakuu, madalali, taasisi za fedha, wote wenye ujuzi, utaalamu na msaada wa kukamata kuichukua miradi hii kutoka kwa watu wa chini isionekane, kuwezesha kukaa ndani, njia ya maendeleo ambayo tunaita Lassonde Curve, ambapo kuwezesha kukusanya pesa kupitia vichocheo vyote muhimu vya rasilimali njiani, kuanzia makadirio yako ya kwanza ya rasilimali ya madini hadi awamu ya uzalishaji.
These are board directors, company managers, senior executives, stockbrokers, financial institutions, all that have the know-how, the expertise, and the capital backing to take these projects from grassroots, from being seen, and enable them to sit in a development path we call the Lassonde curve, which enables you to raise money through all different key resource catalysts along the way, from your first mineral resource estimate right through to production phase.
Right.
Ni kweli. Wakati nchi za Kiafrika zinaongeza thamani ya madini ambayo wanayo, inakuwa na athari gani katika soko la kimataifa?
When African countries are adding value on the minerals that they have, what effect will it have in the international market? Is it a positive one, or somehow the market price will shake?
Na je, ni chanya au kwa njia fulani bei ya soko itatetemeka?
Look, it's an interesting comment. I think supply and demand operates across all commodities, and fluctuations happen enormously across all commodity cycles.
Ni maoni ya kuvutia. Nadhani ugavi na mahitaji hufanya kazi katika bidhaa zote, na kushuka kwa thamani hutokea kwa kiasi kikubwa katika mizunguko yote ya bidhaa.
I think, proper good quality projects that are produced,
Nadhani unajua miradi ya ubora zaidi mzuri na ambayo inazalishwa, unajua, kwa kipindi na miundombinu inayofaa, kutakuwa na soko kila wakati.
with diligence and with the right infrastructure, there will always be a market for it.
Kwa sasa dhahabu kwa mfano, tunafahamu kwamba Perseus Mining hapa awamu ya mwisho kuchukua rasilimali yao ya ajabu na hifadhi hadi uzalishaji katika miaka michache ijayo.
Specifically gold price. We're aware that Perseus Mining in the last phase of taking their fantastic resource and reserve through to production over the next couple of years.
Kwa bahati mbaya zaidi nchini Tanzania hakujawa na mali yoyote ya uzalishaji ambayo imekuwa mtandaoni kwa takriban miaka 17.
Unfortunately, in Tanzania, there hasn't been any production assets that have come online for about 17 years.
Na hivyo ni soko kubwa sana.
And so the market is enormous. I don't think demand is slowing for minerals.
Sidhani kama mahitaji yanapungua kwa madini muhimu. Kwa hiyo hapana.
And so, to that effect, I think
Kwa athari hiyo nadhani hakika kuna soko la miradi zaidi kuja mtandaoni nchini Tanzania.
there is most certainly a market for more projects to come online in Tanzania.
Na tukibadilishana mawazo na mawaziri
And exchanging
Views with the ministers of African ministers here, what are you hearing from them?
wa mawaziri wa Afrika hapa, unasikia nini kutoka kwao?
What do they say in terms of moving forward?
Wanasemaje katika suala la kusonga mbele?
Interestingly enough, I just had a discussion with both the Minister of Tanzania Mining and also the Minister of Kenya.
Cha kufurahisha ni kwamba nimefanya mazungumzo na waziri wa madini wa Tanzania na pia waziri wa Kenya, na sawa kile tunachokiona, wanapenda sana kufungua thamani walionayo hapa.
And similar to what we view is they're very keen to unlock the value that they have here.
Kwa Bahati mbaya, mfumo tunaofanya nao kazi kwa sasa ni wa kipekee kwa kuwa hakuna soko la kweli.
And unfortunately, the system that currently we operate in is quite an arcane one, in that there's no true marketplace for buyers and sellers to exchange information in real time and a readily available platform.
Wanunuzi na wauzaji hubadilishana taarifa kwa wakati halisi katika jukwaa linalopatikana kwa urahisi. Na kwa hivyo mazungumzo niliyofanya wakati huo na waziri wa Kenya ilikuwa sawa.
And so the discussion I had with the Minister of Kenya was along those lines.
Namna gani tunapata faida? Je, tunafikishaje miradi hii sokoni? Unajua, tunashindana vipi?
How do we get exposure? How do we get these projects to market?
Hii ni ajabu. Katika maajabu haya, wakati soko linakuwa gumu kufukuzia fedha, na kwa hivyo njia bora zaidi tunaweza kufanya hivyo ni kwa kuwapa udhihirisho unaofaa wanaohitaji.
How do we compete in an incredibly, incredibly intense, in incredibly tight market, chasing for funds? And so the best way we can do that is by giving them the proper exposure they need.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.